Diamond ni mtaalamu wa kiki, apewe heshima yake. Katika wasanii wanaojua kutengeneza super kiki na zenye faida, wa kwanza ni Diamond Platnumz. Huyu jamaa apewe heshima yake. Ni hivi karibuni Diamond alimpanga Zuchu aende kwenye mtandao wake wa Instagram aandike ujumbe mzito ukiamsha hisia za watu ambapo ujumbe huo utakuwa unazungumzia kuachana na Diamond Platnumz na Zuchu. Kutokana na ujumbe huo, Diamond alifikiria akaamua na yeye aandike ujumbe ambao pia utateka hisia za watu, ukizingatia Diamond ana ushawishi mkubwa sana. Ujumbe wa Diamond ulivyoonyesha kusikitishwa sana na uamuzi wa Zuchu, hivyo Diamond akapanga kwenda Zanzibar kumwomba msamaha Zuchu. Lengo la Diamond ni nini? Ni kwamba hayo yote aliyapanga ili show ya Zuchu ifuatiliwe na watu wengi hapa Tanzania, kwani tayari watu wanajua ya kwamba Diamond anaenda kumwomba msamaha Zuchu. Kwa hiyo watatengeneza umakini na shauku ya kufuatilia show hiyo, waone kama Zuchu atamsamehe Diamond Platnumz. Hivyo ilikuja baada ya msanii Ibra na Harmonize kutoa wimbo wake, ambapo wakati huo huo Zuchu alikuwa na party yake ilikuwa inajulikana Full Moon Party kule Zanzibar. Hivyo wengi wakadai kwamba show ya Zuchu imezimwa na wimbo wa Ibra ambao ulitoka siku ya Ijumaa, huku show yake ikionyesha kwamba Zuchu mapokeo ya tiketi au manunuzi ya tiketi yalikuwa ni hafifu, hivyo akatakiwa kutengeneza attention kwa watu kuambia kwamba ameshindwa kuvumilia kutokana na mambo yale yale ambayo yanajitokeza kwa Diamond Platnumz, huku Diamond Platnumz naye akasema matikiti yameshaanguka kama mlivyosikia, huku wengi wakidai kwamba ni kiki ambayo ilitengenezwa ili watu waweze kutokea kwenye hiyo show ya Zuchu ambayo ingefanyika kule Zanzibar, lakini baadaye kumbe ilikuwa ni kiki tu, hakuna kuachana.